Kwanza mimi siamini kama nataka kusema kwamba Yanga inaweza struggle kwa kuondoka kwa Nabi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga ina wachezaji wazuri, quality players wako Yanga, wako Simba. Ukiangalia timu zao zote ziko bora, hata maandalizi yao pia yako bora. So kuondoka kwa Nabi, mimi nadhani kama Nabi ameondoka ni jambo ya timu ambazo tumejaribu kufanya nao maongezi, lakini bado mambo mengi hayajakamilika. Kama mambo yamekamilika, ndio kusema kwamba nitakuwa msimu huu nitakuwa timu gani.
Bila shaka mtakuwa mnamfahamu kocha Felix Minziro Kataraia Majeshi Baba Isaya. Niko hapa naye kuweza kuzungumza naye mengi. Mtakuwa mnafahamu huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekipiga sana pale Jangwani. Gula kushoto si kulia, atakuja kutueleza mwenyewe ilikuwaje. Lakini pia ameshiriki kwenye timu kadha wa kadha akiwa kocha, hasa zile ambazo zilikuwa anazipandisha daraja kuingia ligi kuu, lakini mwisho wa siku akawa anaachwa baadaye, lakini mwisho wa siku ikaja Geita Gold FC ndio ambao walimpa nafasi ya kumwamini na akaenda kuonyesha uwezo wake ambao ameenda kufanya kule Geita Gold FC. Niko naye hapa kuweza kuzungumza naye mengi, na huyu ni mwamba kabisa, unaweza kusema alistahili msimu wa 2021-22 kuwa kocha bora, alistahili, lakini bahati mbaya akaenda kwa kocha mwingine. Mimi kwa upande wangu ningempa yeye kwa sababu ni mzawa, lakini alikuwa na wachezaji wa kawaida sana na alifanya mambo makubwa na kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kocha Felix Minziro Kataraia Majeshi Baba Isaya, heshima yako.
Shukrani sana, shukrani sana. Nashukuru.
Vipi mambo yanaendaje?
Salama kabisa, salama.
Ndio. Tunaona haupo Geita Gold FC sasa hivi upo Dar es Salaam. Watu wangetaka kufahamu nini ambacho kimekuleta Dar es Salaam kwa muda huu. Najua ni mapumziko, lakini mengi yanazungumzwa kwamba mkataba wako ulikuwa umeisha.
Ya, ni kweli kama ulivyosema kwamba mechi mbili za mwisho sikumaliza nikiwa Geita Gold, lakini kikubwa ni kwamba kama ulivyosema mkataba wangu ulikuwa umekwisha, lakini jambo la kumshukuru Mungu kwamba niliacha timu ikiwa kwenye nafasi ya sita. Basi baada ya mkataba wangu kuisha, tukakubaliana na viongozi kwamba wanipatie nauli, basi inaweza kurudi nyumbani, na ndicho kitu ambacho kilifanyika.
Kwa hiyo watu wategemee kwamba utarudi tena Geita au kuna namna nyingine ambayo unataka kufanya?
Ya, kila kitu ni makubaliano. Endapo makubaliano yakienda sawa, basi kuna uwezekano wa kurudi. Endapo makubaliano kama hayataenda vizuri, basi tutafuta sehemu nyingine.
Kuna watu wana kiu ya kumfahamu Baba Isaya Kataraia Majeshi. Hayo majina kwanza tuanzie hapo. Majina haya yametokana na nini?
Mimi majina yangu halisi kama ulivyosema Felix Yesaya Kataraia, lakini haya majina mengine haya Majeshi, Minziro, haya ni nicknames ambazo washabiki wakati niko nachezea pale Jangwani Yanga Afrika, wakati nimeingia pale ndio nikapachika majina hayo. Na ukiangalia jina mfano la Minziro, Minziro ni jina ambalo ni sehemu moja kule mpakani mwa Tanzania na Uganda. Wakati ule vita vya Idi Amin kama unakumbuka, wakati huo mimi nimejiunga na Yanga nilikuwa bado mdogo pale. Basi washabiki walipojua kwamba huyu bwana anatokea sehemu ya Bukoba huko, basi moja kwa moja mtu mmoja akanipachika jina la Minziro. Kwa hiyo moja kwa moja kila mtu akajua Minziro ndio jina lake, Minziro ni nickname.
Na Kataraia Majeshi?
Kataraia ni kwamba ni jina la wazee wangu, lakini kama jeshi, majeshi ni jinsi gani ambavyo nilikuwa napambana wakati huo uwanjani. Basi washabiki wakapachika jina Majeshi.
Na Isaya sasa, huyo Baba Isaya. Isaya ni nani?
Isaya ni jina la babu yangu ambayo na wengi wanapenda kulitumia Isaya kama vile mwanangu, mtoto wangu, lakini mimi jina langu halisi ni Fred Felix Isaya Kataraia.
Naam, sasa tuzungumze kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara imeisha, na wewe ulikuwa ni kocha ambaye ulikuwa unaiongoza Geita Gold FC. Nafasi ya sita bila shaka ndio ambayo ulikuwa umefika. Changamoto ni zipi ambazo ulikutana nazo kama kocha?
Ya, ligi kama ulivyosema, ligi ilikuwa ni ligi ngumu kwa sababu changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto zilikuwa nyingi kwa maana kwamba kama unafahamu kwamba tulianza ligi katika hali kidogo ya utata kwa sababu mkataba wangu kusaini ulichelewa kusaini mkataba. Kwa hiyo hata timu haikuwa na maandalizi yote. Bado siku 3 kuanza ligi ndio nikasaini mkataba. Tukakutana mechi ya Simba tukapoteza mchezo kwa sababu nilikuwa sijafanya maandalizi yote ya ligi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na kingine pia wachezaji wetu baadhi yetu waliondoka, wachezaji wetu kina Mpole, kina Komen, makipa wengine waliondoka. Bado changamoto tukaipata tena kwenye dirisha dogo, wachezaji wengi wakaondoka, kina Kagoma, kina Nation, Adiumu, Mbegu, wachezaji wengi wakaondoka, Ntibazonkiza. Kwa hiyo ukakuta timu ikabadi ikawa bado timu ikawa ikaporomoka ikapotea kabisa. Lakini yote kwa yote tulipiga moyo konde, tukajipanga mimi na benchi langu la ufundi, tukafanya kazi kubwa, tukapambana na wachezaji. Unajua wachezaji wengine walikuwa tumewaona tu haraka haraka juu juu, hatujafuatilia rekodi zao huko nyuma, hawakuwa katika kiwango bora, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda wakaendelea kuperform ndani ya timu, mwisho wa siku tukafanya vizuri.
Utofauti wa msimu huu na msimu uliopita ule ambao ulikuwa kwenye categories ya kuwa kocha bora, utofauti wako na kipindi kile ni upi?
Msimu uliopita naweza kusema ulikuwa mzuri zaidi. Kama nilivyokuambia, tulifanya maandalizi ya muda mrefu. Nilikuwa na coach Ndayiragije, mazoezi maandalizi yalikuwa ya muda mrefu, karibu mwezi mmoja tulikuwa pale Shinyanga, tulikuwa maandalizi yalikuwa mazuri maandalizi. Lakini bado ni kwamba msimu uliopita tulikuwa katika kiwango bora zaidi, kwa sababu hata tulianza ligi mpaka tumemaliza ligi hakuna mchezaji wetu ambaye alikuwa ameondoka. Kwa hiyo timu wachezaji wale wale. Kwa hiyo ile quality ya players ambao tulikuwa nao ndio ilitufanya tushike nafasi ya 4.
Ulichaguliwa kuwa miongoni mwa wanaogombea kwenye nafasi ya kocha bora. Ulipokeaje kipindi kile unachaguliwa kuwa miongoni mwa kocha bora mbele ya Nasreddine Nabi?
Of course, kwanza nijisikia mtu mwenye furaha kubwa, kwa maana kwamba unapokuwa kwenye ligi kuu ukawemo kwenye wale makocha watatu ambao wanapendekezwa kuwa makocha bora, basi jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Kweli nilipokea kwa mikono miwili kwa furaha sana.
Wewe ni mmoja kati ya makocha ambao wajaondoka kwenye timu zao toka ambavyo kama misimu miwili kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye Champions League ni mwaka mmoja, zaidi ya miaka mitatu ukiwa kwenye timu moja, lakini kwenye timu ambazo zilikuwa natoa kocha huyu na mwingiza huyu, anatoka anafukuzwa na vitu kama hivyo. Nini siri ambayo ilikufanya mpaka uka maintain mpaka dakika hiyo unasema mkataba umeisha?
Kikubwa naweza kusema kwamba wakati tunaanza ligi ambapo tumepanda ligi, tulikuwa na naweza kusema mshikamano ulikuwa mzuri ndani ya timu, na mshikamano huo ndio ulitupelekea kwenda kufanya vizuri kwenye ligi, kuanzia viongozi, wachezaji, washabiki walituunga mkono, benchi la ufundi kwa pamoja. Kwa kweli tulifanya kazi nzuri, mwisho tupata matokeo.
Unamaanisha kuna kipindi ambacho benchi la ufundi hakuwa pamoja?
Nasema msimu huu mfano tulikuwa pamoja, lakini pamoja wetu tulizofika kutokana na jinsi ambavyo nimekwambia wachezaji wengi walikuwa wameondoka, dirisha kubwa, dirisha dogo, bado wakaondoka wengine. Kwa hiyo hatukuwa katika ule ubora wetu kwa kweli.
Kuna mambo mengi yanatajwa kuhusiana na sasa hivi una timu, si ndio? Maana yake mkataba umeisha. Kuna baadhi ya maeneo yanatajwa kwamba huenda Felix Minziro akaelekea huko Mbeya City, lakini pia Kariakoo pale kunaonekana kama kuna pengo. Vipi, kuna taarifa zote umezisikia?
Taarifa nimekuwa nikisikia juu juu, lakini kikubwa tusubiri tuone, kwa sababu tarehe bado tunakwenda na ligi ndio kwanza imekwisha, na leo pengine tunahitimisha mechi ya KMC na Mbeya City. Basi baada ya hapo sasa tutajua kama Minziro atakuwa ameelekea wapi.
Umesema umesikia tetesi ni kutoka maeneo gani?
Maeneo yapo baadhi ya timu ambazo tumejaribu kufanya nao maongezi, lakini bado mambo mengi hayajakamilika. Atakapokuwa mambo yamekamilika ndio kusema kwamba nitakuwa msimu huu nitakuwa timu gani.
Unamaanisha Geita Gold FC au utakuwa nao?
Ndio kama nilivyokuambia, Geita Gold tumeongea, wamesema tutazungumza. Endapo atakija kuzungumza okay. Wakija wengine akizungumza yote ni sawa. Mradi kikubwa ni kwamba kieleweke kwamba nitakuwa nafanya kazi wapi msimu ujao.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza Yanga. Na heshima yako bado inatembea. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa makocha, inawezekana vizazi vya sasa hivi sifahamu ulikuwa unacheza nafasi gani uwanjani?
Wakati niko Yanga Afrika, kusema ukweli naweza kusema kwamba nimecheza karibu namba nyingi nimecheza. Mimi nilikuwa kama kiraka. Sababu unajua unapokutana na siku zote na wachezaji wazuri, na hapo ndo mchezaji mzuri utamuona unapata faida kwa kiasi gani. Unapokuwa wewe mchezaji mzuri, lazima ujitune kucheza position kuanzia 2 mpaka 3 au 4. Kwa hiyo mimi ndani ya Yanga Afrika nimecheza kama fullback ya kulia, Yanga Afrika nimecheza kushoto namba 3, Yanga Afrika nimecheza kama namba 6, Yanga Afrika nimecheza kama namba 7, nimecheza kama namba 11, Yanga Afrika nimecheza namba 10, na anacheza katika zile mechi ambazo pia muhimu. Mfano unakutana na Yanga na Pan Africa, Yanga na Simba, mimi napangwa namba 7, napangwa namba 11. Lakini makocha hao ni makocha wale weupe, mazungu ambao wanakupa majukumu. Tunakupanga position hii, tunataka utufanyie kitu hiki. Na mimi nilikuwa nafanikiwa, nafanya hicho kitu, nafanya kazi na kwenda vizuri. Kwa hilo namshukuru Mungu.
Kucheza nafasi nyingi kulikusaidia kwa kiasi gani mpaka sasa hivi unakuwa kocha?
Ya kinisaidia kwanza, lazima utambue ni kocha nini anahitaji. Ukocha sio kwa kocha tunadi kocha. Ukocha lazima utambue majukumu yako na ujue kocha anahitaji nini. Sababu ushatambua kwamba kocha amekwambia ndani ya uwanja unapoenda ukanifanyia hiki na ukamtimizia, basi hapo unakuwa uko smart na unamuelewa kocha anachotaka. Na hilo ambalo nimefanikiwa mimi toka nacheza mpaka leo kuja kwa kocha.
Na kwa sasa hivi kocha Nasreddine Nabi ametoka ndani ya Yanga. Kwa upande wako kuna kitu ambacho ulijifunza kupitia yeye wakati anaifundisha Yanga?
Mimi nadhani unajifunza haswa kochi, Kila kocha anajifunza kutokana na mwenzaji, si hapo anamuona mwenzake anapoperform, anapofundisha ndani ya timu. Kwa hiyo unapata faida nyingi. Sio kwangu mimi, pengine hata kwa kocha yoyote yule, unajifunza kwa mwenzako. Hakuna kocha alikuwa bora duniani akasema mimi ndio kocha peke yangu, hakuna mwingine tena. No. Kwa hiyo kwanza kocha ni kujifunza kwa mwenzio pia. So tumepata baadhi ya mambo ambayo ingawa tulikuwa tunaona kwenye game zake anapocheza leo, pengine mechi hii yuko away, mechi hii yuko nyumbani, anajiandaa vipi na hii game, anaipokeaje game, basi vitu ambavyo tumejifunza tumepata faida kwa vitu kama hivyo.
Pengine Nabi kuondoka kwenye ligi ya Tanzania na kuondoka kwa maana ya Yanga, kwako unafikiri Yanga itakuwa na struggle aina gani kufikisha hizi rekodi ambazo amezifanya kocha Nabi, kwa maana ya kwamba makocha ambao watakuja kuchukua nafasi yake watakuwa katika hali gani kuprove uongozi kwamba anaweza akafanya vizuri?
Kwanza mimi siamini kama nataka kusema kwamba Yanga inaweza ka struggle kwa kuondoka kwa Nabi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga ina wachezaji wazuri, quality players wako Yanga, wako Simba, ukiangalia timu zao zote ziko bora, hata maandalizi yao pia yako bora. So kuondoka kwa Nabi, mimi nadhani kama Nabi ameondoka ni jambo la heri, kumwombea dua huko anakokwenda, kwa sababu hawezi kuondoka Yanga Afrika wakati alikuwa anapata maslahi mazuri, huko pengine alikokwenda huko amepata maslahi mazuri zaidi. So huwezi kusema kwamba mtu kaondoka umetoka kama watu wa Tanzania au kwenye ligi yetu sisi tusikitike kama makocha, no. Najua atakuja kocha mwingine pia naye ataleta challenge, kwa sababu Nabi ameacha kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hiyo kuondoka kwake ni kuzuri, kwa sababu anaondoka wakati ameacha mafanikio makubwa kwenye klabu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo huko anakokwenda pia atapewa heshima kubwa, naamini huko alikokwenda akapata malipo mazuri. Kwa hiyo it means kwamba kocha yote atakayepewa nafasi ndani ya Yanga Afrika pia atahakikisha kwamba anapambana kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye ubora ule ule uliokuwa mwaka jana, mwaka juzi.
Ulifanya mambo makubwa sana ukiwa na Geita ya kawaida sana mpaka kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Unafikiri ukipewa mikoba hiyo unajua wapi pa kuanzia?
Ni kazi ambayo sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, sababu kwa Geita Gold ilikuwa kazi ngumu zaidi, kwa sababu unajua Geita Gold kama nilivyosema ni tofauti na Yanga Afrika. Geita Gold wachezaji wake quality players unaweza kusema unawahesabu, lakini ukitaja timu kama Yanga karibu wachezaji wote ni quality players. So kazi inaweza kuwa ikawa ngumu kutokana kwamba kama nilivyokuambia, kutokana na jinsi yule aliyeondoka ameacha matunda mazuri pale Yanga Afrika. So hata Geita Gold hivyo hivyo ilivyokuwa tu.
Rekodi ambazo amezitengeneza Nabi kama kocha za kufika mpaka fainali, kama kwa upande wako mfano ndo mtu anapewa na majukumu ya kusimamia hiyo nafasi ambayo alifanya Nabi, unaona ugumu gani ambao anaweza kukutana nao, hasa kwa sababu Yanga tayari wanabadilisha malengo yao ya awali ya kutaka nao kufika labda fainali, kubeba ubingwa? Kocha mpya atakuwa katika hali gani mara baada ya kuondoka kwa Nabi?
Mimi nasema ni kazi ambayo sio kazi rahisi. Lazima utambue ndugu mtangazaji, sio kazi rahisi kwa sababu nadhani kama nilivyokuambia Nabi ameacha kitu kikubwa sana. Amekwenda mpaka kombe la shirikisho mpaka finali. It means na wewe kocha unayekuja pale unataka ufanye kama alivyofanya Nabi, pengine ikiwezekana ukachukue kombe, sio kufika tena finali, kwa sababu Nabi ameshafika finali. Wewe ndio uende pale ukachukue kombe. So sio kazi rahisi. Kocha yote atakayeingia ndani ya Yanga itakuwa kazi ngumu, itakuwa kazi jepesi. Kwa hiyo itabidi lazima kocha yote atakayeingia ndani ya Yanga Africa lazima hakikisha kwamba unakwenda kupambana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba Yanga Africa inakuwa kwenye ubora ule ule alioacha Nabi.